Habari za wakati huu, karibu tena. Ni wakati mwingine tena tunakutana hapa, ikiwa ni mida fulani hivi ya mchana leo Disemba 9, 2025. Kile ambacho kilikuwa kinasadikika ya kwamba kitafanyika siku ya leo, ambapo wanaharakati kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii walihamasisha kufanyika kwa maandamano waliyoyaita maandamano ya amani kuanzia leo Disemba 9 na kuendelea, yaani maandamano yasiyokuwa na kikomo. Ningependa kufahamu vipi hali huko mtaani kwako? Tuambie leo umeona hali ikoje huko mtaani kwako. Lakini pia nipo hapa kukujuza kile ambacho kinaendelea hivi sasa katika maeneo mbalimbali Tanzania, katika majiji makubwa ambako Oktoba 29 tulishuhudia watu wakiandamana kwa kiasi kikubwa mno, lakini pia hata vurugu pia zilitokea kwa kiasi kikubwa kwenye majiji makubwa Tanzania kama Dar es Salaam, lakini pia jiji la Mwanza, Arusha pamoja na Mbeya, lakini pia baadhi ya mikoa wa Tanzania waliandamana. Katika maandamano hayo ya Oktoba 29 tulishuhudia mapema kabisa asubuhi, wakati watu wakiendelea na zoezi la kupiga kura kwa ajili ya kuchagua madiwani, wabunge pamoja na rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tulishuhudia vurugu zikianza kutokea katika baadhi ya maeneo, lakini pia hata vyombo vya kimataifa viliripoti mapema kabisa matukio ya vurugu zilizotokea, huku zoezi la kupiga kura likiendelea, waandamanaji wakianza kufanya maandamano na kubwa ni kupinga uchaguzi kufanyika pamoja na madai mengine mengi kama kudai katiba mpya. Lakini kuna utofauti mkubwa sana kwa siku hii ya leo. Leo Disemba 9, toka asubuhi mpaka sasa hakuna chombo hata kimoja cha kimataifa ambacho kimethibitisha kwamba maandamano yamefanyika Tanzania au kuna sehemu ambako maandamano yamefanyika. Nipo hapa nitakuonyesha hapa walichokiandika BBC, lakini pia CNN, ambao kupitia mtangazaji wa CNN Larry Madowo ambaye ni raia kutoka nchi jirani ya Kenya alifanya uchunguzi kwa kina kufuatia vurugu za Oktoba 29 na kufichua mambo mazito mno kuanzia vurugu, lakini pia watu walivyopoteza maisha pamoja na namna ambavyo mochwari zilikuwa zimejaa maiti za Watanzania. Kupitia ripoti hiyo tukaona serikali ikipinga kwamba video hizo hazina uhalisia wowote. Larry Madowo akasema kwamba tuliwatafuta serikali kwa lengo la kuthibitisha, lakini serikali waligoma. Leo pia CNN wametoa taarifa kufuatia hiki ambacho kinaendelea leo Disemba 9. Kwa hiyo hapa tutapitia taarifa ya CNN, tutapitia pia kile ambacho amekiandika BBC pamoja na DW Kiswahili kukuelezea tukio la leo Disemba 9, ambapo pia tumeshuhudia jeshi la polisi wakijitokeza na kukanusha baadhi ya video ambazo zimekuwa zikisambazwa ya kwamba haya ni maandamano yanafanyika maeneo fulani, kwamba kuna sehemu ambako maandamano yamekwisha anza. Jeshi la polisi wamejitokeza na kukanusha kwamba hakuna sehemu ambako maandamano yametokea leo Tanzania. Kila sehemu hali ni shwari. Kwa hapa Dar es Salaam tumeshuhudia helikopta ikipita juu, ulinzi kuhakikisha kila kitu kinakuwa sawa, lakini pia ukipita mitaani watu hakuna, lakini pia kuna maeneo ambapo jeshi la polisi wapo, ukipita watakuhoji kitambulisho chako, utahojiwa unataka kwenda wapi, na ukisema unataka kwenda mjini kati watakurudisha. Lakini kwa mfano ukasema na kwenda Mbagala wanakuruhusu nenda, lakini mjini kati hauruhusiwi kuingia. Ni maeneo mengi ambayo katika majiji makubwa yamepoa. Nikiangalia picha za maeneo mbalimbali Mbeya, Arusha, Mwanza, Ambako Mwanza tumeshuhudia video ikisambaa kwamba kuna kijana mmoja ameonekana akiwa katikati ya wanajeshi anazungumza kwamba wamewaua ndugu zetu, akijaribu kufikisha ujumbe. Jeshi la polisi limekanusha kwamba video hiyo sio ya leo, lakini pia mkuu wa mkoa wa Mwanza amethibitisha kwamba video hiyo pia sio ya leo, bali ilirekodiwa tarehe 31 ya mwezi Oktoba na sio video ya tukio la leo. Kama kweli leo kungekuwa na maandamano, narudia tena hili, basi vyombo vya kimataifa ambavyo vilikuwa ni vya kwanza kuhabarisha ulimwengu tarehe 29 Oktoba kama BBC pamoja na CNN, tungeshuhudia wameshatoa taarifa ya kwamba kuna sehemu ambako maandamano yapo, yametokea, yamefanyika, lakini pia hata kwa ushahidi wa picha pamoja na video, lakini hakuna taarifa, na vyombo vya ulinzi na usalama vinasema kwamba hali Tanzania ni shwari, hakuna sehemu ambako watu wameandamana. Jeshi la polisi, nikianza na taarifa hii, jeshi la polisi Tanzania limesema hali ya usalama nchini imeendelea kuwa shwari hadi kufikia mchana wa Disemba 9, 2025, siku ambayo baadhi ya watu wamepanga kufanya maandamano yanayodaiwa kuwa ni maandamano ya amani, huku serikali pamoja na vyombo vya ulinzi na usalama vikisema maandamano hayo si halali. Kwa mujibu wa taarifa ya msemaji wa jeshi la polisi Tanzania, naibu kamishna wa polisi DCP David Misime, vyombo vya ulinzi na usalama vinaendelea kuimarisha hali ya usalama na kulinda maisha na mali za wananchi kote nchini. Polisi imewataka wananchi kupuuza picha mnato na picha mjongeo zinazoenezwa mitandaoni zikidai kuwa maandamano yameanza sehemu mbalimbali za nchi, ikibainisha kuwa picha hizo ni za matukio ya zamani zikiwemo zile za Oktoba 29, 30 pamoja na 31, 2025. DCP Misime amesema baadhi ya watu wenye nia ovu wamekuwa wakitumia video za zamani kujaribu kupotosha umma, akitaja mfano wa tukio la Juni 2025 ambapo jamii ya Wamasai walikuwa wakifanya sherehe zao za jando katika msitu wa Tanapa, lakini picha hizo zikasambazwa leo zikionesha kana kwamba Wamasai wanaandamana kudai haki zao jijini Arusha. Amesisitiza kuwa taarifa hizo si sahihi na zinalenga kuwahadaa wananchi kwamba maandamano yanafanyika, huku akitoa wito kwa Watanzania kuendelea kupuuza upotoshaji huo. Polisi imekumbusha kuwa maandamano yaliyopewa jina la maandamano ya amani yasiyokuwa na kikomo yalipigwa marufuku tangu Disemba 5, 2025 kwa kuwa hayakufuata matakwa ya kisheria ikiwemo Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya 1977 pamoja na sheria ya polisi na polisi wasaidizi sura ya 322. Katika hitimisho la taarifa yake, DCP Misime ameendelea kuwasihi wananchi kufuata sheria na taratibu ili kulinda usalama wa wote. Sasa RC Mtanda kutoka Mwanza ameelezea video ambayo inasadikika ya kwamba ni Mwanza ambako maandamano tayari yameanza. Kupitia video ambayo imesambaa mitandaoni, mkuu wa mkoa wa Mwanza Saidi Mohamed Mtanda amesema video iliyosambazwa mitandaoni leo tarehe 9 Disemba 2025 ambayo inaonyesha kundi la wananchi wakitoa maoni yanayosikika yakisema, ndugu zetu wametekwa sana, ndugu zetu wameuawa sana, na mpaka sasa wengine hawana familia, watu wamekimbia majumbani mwao, wanaishi kama digidigi. Baada ya kuona hilo, Watanzania kwa pamoja tukaona tushirikiane, tuungane, hatumtaki Rais Samia. Ni video iliyorekodiwa Oktoba 31 na sio leo Disemba 9. Akizungumza kutoka ofisini kwake, RC Mtanda amesema kusambazwa kwa video hiyo kumeleta taharuki isiyo ya lazima, na amesisitiza kuwa hatua hiyo inaonekana kuwa ya kupotosha na inalenga kuibua wasiwasi miongoni mwa wananchi. Hivyo ametoa wito kwa wakazi wa Mwanza na Watanzania kwa ujumla kupuuza taarifa hizo za upotoshaji, huku akibainisha kuwa leo hakuna mkusanyiko wowote uliofanyika wala dalili za uvunjifu wa amani katika jiji la Mwanza. Nitapitia pia baadhi ya peji za Wanaharakati nimemwona hapa Hilda Newton Chadema, Twaha Mwaipaya, Rosi Mayemba pamoja na wengine, lakini pia tutapitia peji ya mwanaharakati Mange Kimambi kutoka Marekani tuone wao wana nini. Lakini ukipita katika peji ya Hilda Newton utakutana na video ya kwamba Mbeya wanaendelea kujikusanya mdogo mdogo. Kuna video ya vijana kama unavyotazama hapa, wapo 6, 7, 8 hapa na mabango yao, lakini hakuna watu wengi kwamba Mbeya vijana wameanza kujikusanya. Tutapitia pamoja na maoni pamoja na vitu mbalimbali ambavyo vinasambazwa na wanaharakati hivi sasa, lakini kubwa ni kwamba kusema kweli hakuna maandamano yaliyofanyika. Nimesema kwamba kungekuwa na maandamano basi tungeshuhudia hata vyombo vya kimataifa kama BBC pamoja na CNN mapema sana wangetangaza taarifa hiyo kama walivyofanya Oktoba 29, lakini mpaka hivi sasa hali ni shwari Tanzania. Moja kwa moja tupitie taarifa ya CNN kama unavyotazama hapo. Hii ni taarifa ya CNN ambayo kwa sasa ina lisali 1 na dakika 18 muda huu wakati na ipitia na kuisoma taarifa hii. Tanzania yatuma polisi na jeshi kuzuia maandamano ya siku ya uhuru. Hii ni taarifa kutoka CNN, lakini pia kichwa cha hii taarifa ukipita hapa CNN wanasema kwamba Tanzania imetuma polisi pamoja na jeshi kuzuia maandamano ya siku ya uhuru. Polisi na wanajeshi waliotumwa kwa nguvu katika mji mkuu wa biashara wa Tanzania, Dar es Salaam, Jumanne kujaribu kuzuia maandamano yaliyoitishwa na wanaharakati kukemea ukandamizaji mkali wa maandamano karibu na uchaguzi wa Oktoba. Polisi na wanajeshi waliotumwa kwa nguvu katika mji mkuu wa kibiashara wa Tanzania, Dar es Salaam, Jumanne kujaribu kuzuia maandamano yaliyoitishwa na wanaharakati kukemea ukandamizaji mkali wa maandamano karibu na uchaguzi wa Oktoba. Serikali ilisema maandamano yoyote yatakayofanyika Jumanne, siku ya kuadhimisha uhuru wa Tanzania bara kutoka kwa Uingereza mwaka 1961, yatakuwa sawa na jaribio la mapinduzi na kuwataka watu kusalia nyumbani. Hii ni taarifa ya CNN walioichapisha. Naendelea kukusomea hapa, wanasema uchaguzi wa rais na wabunge mnamo Oktoba 29 ulisababisha vurugu mbaya zaidi za kisiasa katika historia ya baada ya uhuru wa Tanzania. Umoja wa Mataifa umekadiria kuwa mamia waliuawa. Polisi na jeshi walikuwa wakishika doria katika mitaa mikubwa jijini Dar es Salaam na kuangalia kama kuna mtu yeyote anayetaka kuzunguka, wakazi wakiiambia Reuters. Na maana hii taarifa pia nao wamenukuu kutoka Reuters. Taarifa inaendelea na kusema kwamba walisema hali ilionekana kuwa shwari hadi majira ya asubuhi, ingawa mkazi mmoja na baadhi ya wanaharakati kwenye mitandao ya kijamii walisema maandamano madogo yameanza katika baadhi ya maeneo ya jiji hilo. Hili halikuweza kuthibitishwa mara moja, kwamba hata CNN hawajaweza kuthibitisha mara moja kwamba kama kuna baadhi ya maeneo ya jiji la Dar es Salaam kama kulikuwa kuna maandamano ambayo yalikuwa yameanza, maandamano madogo. Kwa hiyo hili halikuweza kuthibitishwa mara moja. Msemaji wa polisi hakujibu ombi la maoni yake. Hassan alishinda muhula mpya katika uchaguzi wa karibu ya asilimia 98 ya kura baada ya wagombea wakuu wa upinzani kuzuiwa kuwania. Mwezi uliopita aliahidi kuchunguza ghasia zinazohusiana na uchaguzi, lakini amekanusha mara kwa mara kwamba vikosi vya usalama vilifanya kazi isivyofaa. Wataalamu wa haki za binadamu wa Umoja wa Mataifa walisema wiki iliyopita takriban watu 700 walikadiriwa kuuawa kinyume cha sheria katika ghasia hizo. Serikali imekiri kwamba watu walikufa, lakini haijatoa idadi ya vifo vyake. Marekani ilisema wiki iliyopita ilikuwa inapitia uhusiano wake na Tanzania juu ya wasiwasi kuhusu ukatili dhidi ya raia pamoja na uhuru wa kidini, uhuru wa kujieleza na vikwazo vya uwekezaji. Katika miezi kadhaa kabla ya uchaguzi, viongozi wa upinzani na wanaharakati wa haki za binadamu walishutumu serikali kwa kuhusika na kutoweka kwa wakosoaji wake kadhaa.
Rais Samia Suluhu Hassan alisema mwaka jana kwamba aliagiza uchunguzi ufanyike kuhusu matukio ya utekaji nyara, lakini hakuna matokeo yaliyotangazwa. Hii ni taarifa kutoka CNN wakitoa ripoti kwa kile ambacho kinaendelea leo Tanzania. Wanakiri kwamba wamesikia kwamba kuna maandamano madogo yalianza katika baadhi ya maeneo katika jiji la Dar es Salaam, lakini wameshindwa kuthibitisha. Nimekuambia hapa kama ni kweli wangekuwa wamethibitisha na kama kweli kuna maandamano ambayo yamefanyika, basi CNN wangeripoti na tungeona. Kama Oktoba 29 mapema kabisa tulishuhudia vyombo vya habari vya kimataifa vikiripoti kile ambacho kinaendelea katika maeneo mbalimbali Tanzania, lakini pia video zilisambaa kwa kasi mno, tofauti na leo ambapo tunaona hali ni kimya. Tangu asubuhi tunaona hali ni kimya, mitaa ikiwa imepoa. Sijajua hali ipoje hapo mtaani kwako, share na sisi. Nimesema tutapitia pia taarifa ya BBC ambapo wao wamechapisha taarifa mbili tu leo, tofauti na Oktoba 29. Taarifa ya kwanza ni hii ya Rais Dr. Samia kutoa msamaha kwa wafungwa zaidi ya 1000, ambapo wafungwa 22 wameachiliwa huru, lakini wengine wafungwa 1000 na kama 26 wataendelea kutumikia kifungo chao, lakini wamepata msamaha wa kupunguziwa miaka au wa kupunguziwa kipindi cha kutumikia adhabu zao. Sasa taarifa ya CNN pia ya BBC imeripoti kile ambacho kimezungumzwa na kamanda wa jeshi la polisi, msemaji wa jeshi la polisi David Misime akisema hali ya usalama nchini ni shwari. Jeshi la polisi nchini Tanzania linasema mpaka sasa majira ya mchana hali ya usalama wa nchi ni nzuri na vyombo vya ulinzi vinaendelea kuimarisha usalama katika maeneo mbalimbali. Katika taarifa iliyotolewa na msemaji wa jeshi hilo David Misime amesema hali inaendelea vyema na wanawahakikishia wananchi usalama wao pamoja na mali zao. Aidha, Misime ametoa wito kwa wananchi kupuuza picha na picha mjongeo zinazosambaa kwenye mitandao ya kijamii zikionyesha kuwa maandamano yameanza katika baadhi ya maeneo nchini. Misime amesema kuna watu wanatuma mitandaoni picha za tarehe 29, 30 na 31 Oktoba. Tunawahimiza kupuuza picha hizo kwani taarifa zake si sahihi. Kumbuka, maandamano ya amani yaliyopangwa kufanyika siku ya leo yalipigwa marufuku na mamlaka za serikali yakidaiwa kuwa hayakukizi matakwa ya kisheria. Taarifa katika miji mikuu nchini Tanzania zinaeleza kuwa vyombo vya ulinzi na usalama vinaendelea na doria katika maeneo mbalimbali ya nchi. Hata hivyo, mpaka sasa BBC haijashuhudia kundi lolote linalodaiwa kuwa ni la waandamanaji katika maeneo ya jiji la Dar es Salaam na linaendelea kuhakikisha taarifa za kuwepo kwa maandamano katika maeneo mengine ya nchi hiyo. Hii ni taarifa ya BBC kwamba mpaka sasa, tazama huu mstari hapa, mpaka sasa BBC haijashuhudia kundi lolote linalodaiwa kuwa ni la waandamanaji katika maeneo ya jiji la Dar es Salaam, na BBC inaendelea kuhakikisha kama kuna taarifa za kuwepo kwa maandamano katika maeneo mengine ya nchi hiyo. Nimesema hapa kwamba kungekuwa na maandamano yaliyofanyika basi vyombo vya habari vya kimataifa vingeripoti. Huu ni mchana, lakini najua hali ni shwari. Tuambie huko mtaani kwako hali ipoje? Nimesema tutapitia hapa baadhi ya posti za wanaharakati kadhaa ambao wamekuwa wakiposti video mbalimbali ambazo zinasadikika kuwa ni video za maandamano ya siku ya leo, lakini CNN, BBC wao pia wanasema mpaka sasa hawajabahatika kushuhudia kundi lolote la watu ambao wameandamana. Nikipita kwa huyu mtu anaitwa Rosie Mayemba, lakini pia kuna Hilda Newton pamoja na Twaha Mwaipaya. Ukipita kwa Rosie Mayemba ameandika hapa, vyombo vya habari vya kimataifa leo vinamulika kila mahali, polisi wanaogopa hadi kunyanyua mikono leo. Maelekezo ni kwamba wajitahidi kudhibiti na wasijaribu kutumia silaha, moto unaowakia pande zote nne za dunia. Lakini katika hapa aliposti picha kwamba sisi ni washindi wa maandamano Yasiyo na kikomo. Polisi na wanajeshi tayari wanaandamana kila kona, raia wako kila mahali na mabango yao. Sasa hii kwamba raia wako kila mahali na mabango yao, sijui wako wapi. Lakini pia kamera zinamulika, hakuna kugusa waandamanaji. Intaneti haijazimwa, Tanganyika imekombolewa, D9 tunatoka. Huyu ni Rose Mayemba. Hilda Newton alichapisha hapa video ya vijana kama 5-6, picha kama unavyotazama huko Mbeya, akisema kwamba Mbeya wanaendelea kujikusanya mdogo mdogo, kwamba Mbeya wanaendelea kujikusanya mdogo mdogo. Lakini pia nikaona hiyo picha ambayo aliposti Rose Mayemba kwamba polisi na wanajeshi wameandamana, tumeshinda. Nimeona pia hapa Hilda pia naye aliposti, lakini pia alichapisha video nyingine kwamba Mwanza wananchi wako barabarani na mabango hashtag D9 tunatoka, hashtag Samia must go. Sasa najiuliza Mwanza ipi hiyo ambayo watu wanasema kuna maandamano? Tumeshuhudia mkuu wa mkoa akikanusha kwamba video hizo pamoja na jeshi la polisi pia akikanusha kwamba video hizo ni za matukio ya zamani. Unajiuliza watu ambao wameandamana wako wapi? Mbona hatuoni wakipostiwa kama ilivyokuwa Oktoba 29? Ningependa tumalizie hapa, nataka niangalie hapa kwa wanaharakati Maria Sarungi pamoja na Mange, wao wana taarifa gani mpaka hivi sasa? Nimepita hapa kwa Maria Sarungi na nimekuta taarifa yake ya masaa 5 yaliyopita, aliandika update road blocks. So far nimepewa road blocks kwenye ramani ni rangi ya blue, nasubiri njia ya Ukonga na kadhalika tujue, lakini kama mnavyoona huku chini kuna upenyo zaidi. Tanzanite Bridge, Aga Khan, Roundabout Posta, Selander Bridge, Magomeni Mapipa, Magomeni Kanisani, Kinondoni Studio, Stanbic Bank Kinondoni, Azikiwe Posta, Wizara ya Mambo ya Ndani, Barack Obama Road to Ikulu closed off, kwamba hizi barabara zimefungwa. Hapa walikuwa wanaangalia watapita wapi kuingia mjini kati. Hii ilikuwa ni taarifa yake masaa 5 yaliyopita. Nataka tumwangalie tu Maria Sarungi hapa na Mange kama kuna kitu ambacho wamekiandika, kwa sababu hawa ndio waasisi wakubwa wa maandamano. Huyu hapa tena ni Hilda Newton ameandika kwamba maandamano yasiyo na kikomo yameanza rasmi leo mpaka pale madai yetu yote ya msingi yatakapofanyiwa kazi ndio utakuwa ukomo wa maandamano hayo. So kuanzia sasa itakuwa ni mwendo wa mpera mpera, hakuna kurudi nyuma. D9 Samia must go. Dakika 18 tena zilizopita hapa Maria Sarungi ameandika Maria Space na panda hewani saa 10 kamili, watakuwa live kuendelea kujadili nini ambacho kinaendelea. Lakini pia nimeona hapa Rugemeleza Nshara, huyu ni wakili wa chama cha Chadema, ametoa taarifa hapa kwamba familia yangu kiongozi, leo muda wa saa 11 usiku polisi wamevamia nyumbani kwangu baada ya kunikosa, wamepiga watoto na kukamata familia yangu yote. Waliowakamata kataja hapa majina yao na kuandika Neema Steven Chozaile, mwenyekiti Chadema jimbo la Geita vijijini, kwamba alitumiwa taarifa kwamba walikwenda nyumbani kwa mwenyekiti wa chama cha Chadema jimbo la Geita vijijini, na walipomkosa wakawapiga watoto, lakini pia wakaondoka na ndugu waliowakuta nyumbani. Kwa hiyo ni kama maandamano kwa namna moja ama nyingine tunaweza kusema kwamba yamefeli. Nimeona hapa Maria pia akasema kwamba nasikia wamefinya mitandao, kutuma picha na video imekuwa changamoto, ila hawa watu ni waoga sana, lakini kwa upande wetu naona tunatumia mtandao vizuri tu. Nikaona pia hapa Chadema ni imani, hii page wakaposti hizi picha kwamba polisi Mbeya huko Rungwe katika kijiji cha Ndaga kata ya Ndapo, polisi wananyang'anya mabango ya waandamanaji. Sisi tulisema fujo huwa wanaanzisha wao, vijana wakireact msianze kulalamika. Polisi Tanzania acheni huu upuuzi, kila siku mnalalamika mishahara haitoshi, mnaleta uchawa. Kwamba vijana wamenyang'anywa mabango yao huko Ndaga, moja kati ya vijiji ambavyo zile vurugu za Oktoba 29 walikutwa na mambo mazito mno. Nakumbuka hata Padri Charles Kitima alisema huko Ndaga mauaji yaliyotokea ni hatari kweli kweli. Polisi wamewapokonya mabango waandamanaji, according to taarifa hii kutoka kwa wanaharakati ambao ni wahamasishaji wa maandamano. So far mpaka sasa niseme kama maandamano kwa namna moja ama nyingine yamefeli. Wewe tuambie upande wako huko unaonaje, hali ipoje?
Umekutana na video ambayo ukathibitisha kwamba ni kweli watu wameandamana? Tuandikie hapo maoni yako, lakini pia endelea kuwa karibu nasi hapa, tutaku-update kila kitu kinachoendelea leo D9.